Aziz Ki Yao wamtesa kocha. Yanga imetinga makundi ikiandika rekodi ya kuing'oa El Merrikh. Kocha wa wapinzani wao amekiri wapinzani waliochangia kuitoa timu yake ni kiungo Stephane Aziz Ki, beki yao Kosisi Attohoula na Max Nzengeli, mbali na mabao ya dogo Clement Mzize. El Merrikh ilifungwa bao 1-0 kwenye mechi ya marudiano ya raundi ya pili ya Ligi ya Mabingwa Afrika iliyopigwa uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam, hivyo kutolewa kwa jumla mabao 3-0, kwani kwenye mchezo wa kwanza ikiwa nyumbani ilichapwa mabao 2-0. Akizungumza mara baada ya pambano hilo, kocha wa El Merrikh Osama Nabi amesema hajashangazwa kutupwa nje na Yanga, kwani wapinzani wao hao wana nyota wasumbufu na wenye uwezo ambao waliwatibulia kila walichokuwa kikipanga kwenye mechi zote mbili. Amesema ukimuondoa Max Nzengeli, Pacome Zouzoua na Mzize, lakini watu walioitesa zaidi timu yake ni Aziz Ki na Yao kutokana na uwezo walionao wa kuwanyima raha mabeki muda mwingi wa mchezo. Nabi amesema Yanga ni timu kubwa iliyojengwa vizuri, lakini kuna wachezaji wao wawili waliowasumbua kwa uwezo wao waliokuwa nao, akikiri jamaa wanajua sana. Kocha huyo raia wa Misri alisema walilazimika kutumia nguvu kubwa kumbana Aziz Ki baada ya kujua madhara yake tangu mchezo wa kwanza wakiwa nyumbani, hatua ambayo imewasaidia na kukiri Aziz Ki ni kiungo aliyekamilika akiwa na ufundi miguuni na mbunifu ambaye atakwenda kuwapa nguvu kubwa Yanga watakapokwenda kucheza makundi. Nikinukuu alichokizungumza nasema hivi: nafikiri tulistahili haya matokeo, hatukuwa kwenye ubora kama wenzetu. Ukiangalia timu hizi mbili utaona jinsi Yanga walivyowepesi kushinda sisi, wana wachezaji bora sana, amesema Nabi na kuongeza kwamba naendelea kunukuu, unaweza kuona mchezaji kama Aziz Ki ni kiungo wa kisasa kabisa. Tulipocheza naye mechi ya kwanza tulijua huyu ni mchezaji tunayetakiwa kumchunga sana, na hata mikanda ya mechi zao walizocheza nyumbani tulithibitisha hilo, amesema kocha Nabi. Kocha huyo ameongeza, mbali na Aziz Ki walijipanga kusaka mabao katika mchezo wa Jumamosi, lakini kizuizi kikubwa kwenye ukuta wenyeji wao alikuwa Yao. Na nukuu maneno yake, ni beki makini sana na kasi ya kupandisha mashambulizi, lakini pia anakaba kwa umakini sana. Huwezi kuamini anachofanya na kimo chake. Anacheza kama mwanajeshi muda wote wa mchezo, hapungui kasi. Yanga ina wachezaji wengi bora, watafanya vizuri wakijipanga vizuri, amesema kocha Nabi. Hii ni mara ya kwanza kwa Yanga kuing'oa El Merrikh kwenye mechi za CAF tangu walipokutana mara ya kwanza mnamo mwaka 1973 na kukutana tena 2007, na sasa timu hiyo inasubiri kujua wapinzani watakaovaana nao kwenye makundi baada ya draw itakayofanyika baadaye mwezi huu, huku ikijihakikishia kuvuna kiasi cha shilingi bilioni 1.8. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia Sportika Online TV, na kama bado hujasubscribe unasubiri nini? Cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.